Leta swali lingine, unawezaje kubisha? Mpira ni takwimu. Kuna wakati utakampima mchezaji kwa fomu aliyokuwa nayo, si ndio? Yaani kuna muda mchezaji anaweza asifunge magoli, si ndio? Lakini fomu yake iko bora. Msimu uliopita, si ndio? Maxi alikuwa na fomu bora sana, alimzidi Aziz Ki magoli. Lakini ndiye ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa, ndiye ambaye alipiga kazi kweli kweli ndani ya Young Africans msimu uliopita. Na hata hawa mastaa wa Yanga mnaowaona msimu huu ni kwa sababu kazi kubwa sana ambayo Max alipiga msimu uliopita. Na msimu huu Max kama kuna kitu kimepungua cha upambanaji kwa 100%, yule ni binadamu. Hawa wengine walikuwa wanamtegea Max. Amini ninachoambia. Unajua kwenye hizi timu kama hujacheza mpira sawa, kuna wakati kuna mtu ambaye kiungo punda, yani anatumwa maelekezo, nenda nenda nenda. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Max. Tazama msimu huu fomu yake kushuka kidogo, wengi wameonekana wanategea. Msimu uliopita mipira yote ya kupokonya kwa 80% alikuwa anaipokonya Maxi. Nitajie sasa anaipokonya nani?
Utofauti gani umeuona leo hii? Ameanza Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Mara kadhaa kumekuwa anaanza Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Pengine kuna utofauti gani leo katika eneo la kati?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukiwa na Dr. Khalid Aucho, kwanza ni director wa midfield ya chini ambaye anafanya maelekezo kwamba timu namna gani ambavyo inatakiwa kucheza. Akianza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, Young Africans inapoteza nafasi sana. Amini inapoteza mipira sana. Sawa, lakini pia Yanga inakosa utulivu. Uhuji kuona Young Africans ikianza na midfielder Duke Abuya na Mudathiri, Yanga wakadominate game ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Ni wachezaji ambao wanapilika pilika sana, hawana utulivu kuifanya timu iweze kuchukua mpira. Kwenye game, kwenye mpira kuna vitu viwili. Kuna kuwin game, kuna kuwin match na kuwin game. Wakianza hawa wawili, huo ndio ukweli na sio hao peke yake. Wewe ukitaka timu yako isidominate game, alafu inacheza na watu ambao wanaishambulia, anza na viungo wazao wote, utafeli. Au anze na viungo wa kigeni ambao hawana sifa ya dokta kama Khalid Aucho ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda back four, si ndio? Lakini pia ana uwezo mzuri wa kuifanya timu iweze kushambulia. She, huyo ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kutafuta namba 6 nyingine. Pale Young Africans ukimtoa Dr. Khalid Aucho, hamna namba 6 pale.
Bwana, shukrani sana.
Yes, praise watu wengi kwa maana kwamba kwa kile ambacho amekifanya. Ukiangalia chochote ambacho alikuwa anakifanya leo hii kimekwenda kutiki. Maana yake nini? Alikuwa anafanya mazoezi sana yeye binafsi. Ukiangalia kwa muda mwingi ambao amekaa benchi, lakini hajaonekana kwamba ni mchezaji ambaye hana fitness. Ameonekana fitness kwa sababu gani? Alikuwa anajitunza na kufanya mazoezi hata kama alikuwa achezi. Laiti kama angekuwa mchezaji mwingine kwa Kibwana Shomari leo hii angekuwa tena kitambi. Lakini tazama Kibwana alikuwa hana muda, yani kocha ambaye amepita alikuwa ampatie game time ya kucheza, lakini alikuwa anafanya mazoezi kwa kiwango kikubwa zaidi, na ndio maana ameonekana kwanza ana fitness bora, lakini katika asilimia kubwa kwenye game ya leo sitaki kuamini Kibwana amepoteza pasi kwenye eneo gani. Maana yake nini? Alikuwa anajitunza na alikuwa anajua kazi yake ni nini, na ndio maana hilo amefanya performance moja bora sana. Yes.
Asante sana.
Pamoja.